Kujipamba kwenu usiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya gharama kubwa, bali kuweni utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yenu yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele zake Mungu. Ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Magauni yanayoshonwa kwa sasa ni ya aibu sana, mabega yako nje nje, matiti nje kama mafungu ya nyanya, mapaja nayo yameachwa nje nje kama kuku aliyenyonyolewa manyoya yake. Dunia simama, ninatamani nishuke. O Efraimu amejiunga na sanamu, hakika wande utavuna ulichopanda, hakika wande utavuna ulichopanda.
Tunaishi katika ulimwengu uliochanganyikiwa, katika mavazi, katika chakula na katika ibada. Watu wanavaa mitepesho kama wamejinyea. Watu wanakula vyakula na kuabudu wanavyotaka wao. Wameamua kupita njia za kando kana kwamba hawana nuru, hawana nuru ambayo wanapaswa kuishi kama watu wamjuao Mungu wa mbinguni, na kana kwamba hawamjui Mungu kabisa.
Magauni yanayoshonwa kwa sasa ni ya aibu sana, mabega yako nje nje, matiti nje kama mafungu ya nyanya, mapaja nayo yameachwa nje nje kama kuku aliyenyonyolewa manyoya yake. Dunia simama, ninatamani nishuke. O Efraimu amejiunga na sanamu, hakika wande utavuna ulichopanda, hakika wande utavuna ulichopanda. Vijana wasomi hasa wanaotoka katika familia za matajiri, wanavaa mavazi ya kihuni na kikahaba, na wanatembea uchi kama vichaa, hawataki kuvaa nguo nzuri na zenye heshima ambazo wanaweza kuvaa.
Mafungu ya nyanya, mapaja nayo yameachwa